Wa kama fa'alna bihim, kama tulivyofanya kwao, mimma dhakarna, katika tuliyoyataja, min ajaibi qudratina, katika maajabu ya kudra zetu. Aikadhnahum, tuliwaamsha, baada muddatin tawilatin, baada ya muda mrefu, liyasala ba'dhuhum ba'dha, ili waulizane wao kwa wao, anil muddati allati makathuha, kuhusiana na muda waliokaa pale, naimina, hali ya kuwa wamelala. Faajaba ba'dhuhum, wakajibu wengine, makathna naimina, tumekaa hapa hali ya kuwa tumelala, yauma, mchana mmoja, au baadha yaumi, au baadhi ya mchana tu. Waajaba baadhu minhum, wakajibu baadhi ya wengine, mimman lam tadhhar, miongoni mwa wale ambao hapajadhihirika lahu kwake, muddata mukthihim, ule muda wa kukaa kwao, naimina, amelala, hajui muda gani. Wakasema, sikilizeni, rabbukum a'lam bimuddati mukthikum, Allah mola wenu ndio anajua muda wa kukaa kwenu naimina, hali ya kuwa mmelala, hilo si alituhusu. Fafawidhu ilayhi, kwa hiyo muachieni yeye ilma dhalika, elimu ya hilo. Wanshaghalu, nyinyi shughulikieni, bima yu'nikum, kile kinachokuhusuni. Kinachokuhusuni kwa sasa, njaa zinatuuma. Fa arsilu ahadakum, mtumeni mmoja wenu, binukudikum, na pesa zenu, alfidhia, za fedha, hadi hizi, ila madinatina, ende katika mji wetu almahuda, huu uliozoeleka tunaujua. Falyanzur, akatafute, ayi ahluha, ni yupi katika watu wa mji huo, atyabu taama, mwenye chakula kizuri, wa atyabu maksaba, na mwenye chumo zuri, kwamba ana chumo la halali. Faliyatikum bikuti, basi akuleteeni chakula, minhu, kinachotoka na mtu huyo. Waliyataanna, lakini ajifichefiche, fi dukhulihi, katika kuingia kwake huo mji, wa khurujihi, na anapotoka pia, wa muamalatihi, hata ule muamala wake wa kuamiliana katika kuuziana, kununua, basi pia ajifiche. Waliyakun laqaba, awe ni labiqa, awe ni mwenye hadhari kabisa. Wala yada ahada, asije akamuacha yoyote, yaalamu bimakanikum, akaja akafahamu pahala penu mlipo. Kwa nini? Lima yatarattabu ala dhalika, kwa kile ambacho kitapatikana wakija wakijua, min dhararin adhim, watapata madhara, tutapata dhara kubwa. Kumbe wenyewe hata habari hawana tena. Kujificha kwake bure, kachukua bidii ya kujificha, kumbe akawajificha gongo nje. Maana gongo nje, alipotoa tu pesa ndo kajifichua. Kisa tulikisoma huko nyuma, tuliona kwamba walipofika pale kaenda akachukua tahadhari yote, lakini mwisho wa siku tahadhari ile ikawa haikusaidia kwa ile pesa alipotoa. Bei gani bwana mkubwa? Kiasi kadha. Haya, apeleka pesa, watu wanaanza kuishangaa, wewe vipi? Kwa hiyo ilipelekea mpaka ijulikane. Na pia Allah, tutaona huko mbele, pia anataja sababu ya kuwagundulisha wale. Alikuwa anaweza kuwaficha mpaka pale wangenunua tupo, engeweza kuwanunulisha pengine hata ile pesa watu hata wasijue kabisa. Lakini Allah utaona mbele atasema nimewagundulisha kusudi kwamba kuna jambo nilikuwa nalitaka lifahamike. Tuko pamoja eh? Jambo gani? Ndio huko mtakuja wakadhalika a'atharna alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqq. Hatujafika huko, msitizame bure. Anasema watu wachukue tahadhari. Kwa nini? Innahum, kwani wao hao watu wa mji, in yadhaharu alaikum, wakidhihirikiwa na nyinyi wakakujueni, yarjumuku, watakupopoeni mawe mpaka wakuueni, au yuidukum fi millatihim, au watakurejesheni kwenye mila zao za upotovu. Na mkirudi huko, walan tuflihu, hamtofanikiwa. Idhan, mutakaporudi abadan hamtafanikiwa. Innahum, kwani hakika wao watu wa mji, kama hakujificha huyo mwenye kununua chakula akaja akajulikana, in yadhaharu alaikum, kama watadhihirikiwa na kukujueni nyinyi, kitachotokea yarjumukum, watakupigeni mawe, au yuidukum fi millatihim, au watakurejesheni kwenye mila zao, dini yao ile tuliyokimbia sisi. Na mkija mkirudi, walan tuflihu, hamtafanikiwa. Idhan, kama mtafanya hivyo, abadan, milele hamtafanikiwa. Inna qaumakum, hakika watu wenu, in yatlau alaikum, wakikugundueni, wayalamu, na wakajua, makanakum, sehemu yenu mlipo, Yaktulukum birrajmi, watakuueni kwa kukupigeni mawe, birrajmi bilhijara, kwa kukurembeni mawe, au yarji'ukum ila millatihim, au watakurejesheni kwenye mila zao almunharifa, zile zilizokuwa zimegeuzwa geuzwa, allati kuntum alaiha, ambazo nyinyi mlikuwa nazo huko nyuma, kabla an yamunna Allah, mila mlizokuwa nazo nyinyi kabla Allah hajakuneemesheni, alaikum, juu yenu, bilhidaya, kupeni uongofu, ila dini alhaki, akakuongozeni kwenye dini ya haki, watakutelteni kule kule nyuma mlikotoka. Wa in rajatum ilaiha, na kama mtarejea kwenye mila hiyo, falan tafuzu abadan, hamtafanikiwa milele, la fil hayati dunya, si katika maisha ya dunia, wala fil akhira, wala akhira, bal lakini satakhsiruna, mtakula khasara fihima, kwenye maisha yote mawili ya duniani na akhira. Tena alkhusrani alazim, khasara kubwa sana mtapata. Kwa nini? Bisababi tarkikum dina alhaqi, kwa sababu ya kuwacha kwenu dini ya haki, alladhi hadakumullahu ilaihi, ambayo amekuongozeni Allah kwenye dini hiyo, warujuikum ila tilka almilla, na kurudi kwenu kwenye mila hiyo almunharifa, ya kuzuliwa zuliwa. Inna qaumakum in yatla'u alaikum, hakika watu wenu kama watakugundueni nyinyi, wayalamu makanakum, wakajua pahala penu mlipo, yaktulukum, watakuuenu, birrajmi, kwa kukurembeeni, bilhijara, mawe, au yarji'ukum, au watakurejesheni, ila millatihim almunharifa, kwenye mila zao zilizokuwa za kuzuazua, za kuongeza ongeza chumvi, allati kuntum alaiha, ambazo nyinyi pia mlikuwa kwenye mila hizo, kabla an yamunna Allahu alaikum, kabla Allah hajakuneemesheni, bilhidayati, kwa kukuelekezeni, ila dini alhaki, kwenye dini ya haki. Wa in rajatum ilaiha, na kama mtarejea huko, falan tafuzu abadan, hamtafanikiwa milele, la fil hayati dunya, si maisha ya dunia, wala fil akhira, wala akhira, bal lakini satakhsiruna fiha ma, mtakula khasara kwenye maisha yote mawili ya dunia na akhira, alkhusrani alazimi, tena hasara kubwa sana, bisababi tarkikum dina alhaqi, kwa sababu ya kuacha kwenu dini ya haki, alladhi hadakum Allahu ilaihi, ambayo amekuongoeni Allah kwenye dini hiyo, warujuikum, na kule kurejea kwenu, ila tilka almilla, kwenye hiyo mila almunharifa, iliyoongezwa ongezwa na ikazuliwa, itakuwa mmekula hasara. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, min hikmatillahi, miongoni mwa hikma za Allah, wa kudratihi, na uweza wake, an qallabahum, ni kule kuwageuza wale ashabul kafi, ala junubihim, kuzigeuza mbavu zao, yaminan wa shimalan, kushia na kushoto, ile kugeuka geuka katika ulala, bikadri, kwa kiwango ma ambacho la tufsidu al-ardha ajsamuhum, ambayo ardhi haitafisidi miili yao. Aliwageuza geuza kwa kiwango ambacho kwa ugeuzaji hulo watasalimika na ardhi kutokuozesha miili yao. Wa hadha ta'limu min Allahi liibadihi, na hapa tunapewa taaluma kwa Allah anawapa waja wake taaluma kwamba ukitaka kukiweka kitu kwenye ardhi kikosekane kuliwa na ardhi, basi uwe unakigeuza geuza, siki yake tu pale kidindia. Sawa jamani, taalimu hiyo kutoka kwa Allah. Lakini pili, jawazu ittikhadhil kilabi lilhaja. Aya pia zinatuonyesha kwamba inafaa mtu kufuga mbwa, lakini lilhaja, ufuge mbwa kwa shida, si ujifugie fugie tu. Kujifugia fugia mbwa, hauna shida ya kufuga mbwa. Kuna hadithi za Mtume salama zinatisha, anasema manittakhadha kalban, atakayejifugia mbwa, ghaira kalbi saidin au hirasa au mashia, kama sikosei, anasema intakasa thawabuhu, kama sikosei, kula yawmin qirat, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atakayejifugia mbwa hakuwa na sababu za kufuga mbwa, yeye ajifugie tu mbwa tu akera watu wale mambwa, kila siku atapungua thawabu zake kirati moja kila siku. Kirati, unajua kirati? Kirati, Mtume alipoulizwa sallam nini kirati, alisema mithlu jabali Uhud. Sasa wewe una hizo amali kwa siku, wachuma amali hizo zinafika kirati moja, hata mlima wa pale so Mbungoni haufiki. Alafu zapungua kirati kila siku kirati, wewe utakwenda wapi? Sio utafuta kwenda motoni tu. Kwa hiyo inafaa kufuga, aya inatuonyesha. Lakini Itikhadhi alkalbi lilhaja, iwe kuna shida ya kufuga. Haja gani? Kwa mfano wasaidi walhirasa, unafuga kwa sababu ya kuwindia, au hirasa kwa sababu ya ulinzi. Pengine una mazao yako unataka ufanye ulinzi, unafuga mbwa, au hata nyumbani kwa sababu ya ulinzi unaweza kufuga. Lakini wafuga mbwa kazi kufanya kelele tu, wala halindi chochote, hiyo itakuwa haifai. Tatu, intifai linsani bisahbati al-ikhyar. Aya zinatuonyesha kwamba kuna manufaa mwanadamu aweza kunufaika bisuhbati al-akhyari, kwa kule kufuatana na watu wazuri, watu wa kheri, wa mukhalatati salihina, na kuchanganyika na watu wema, unaweza ukanufaika sana. Hata lau kana akalla minhum, tena hata kama yeye atakuwa yuko chini kabisa kuliko wale watu wema, manzila, kidaraja, yana daraja ya chini kabisa, ukifuatana na waja wema basi wewe utanufaika. Kwa nini? Fakad hafidha dhikra alkalbi, pamehifadhiwa kumbukumbu ya mbwa. Dhikru alkalbi, utajo wa kutaja mbwa imehifadhiwa kumbukumbu yake. Kwa nini? Liannahu sahaba ahlul fadhili, kwa sababu tu mbwa kafuatana na watu wa fadhila, basi kumbukumbu yake imehifadhiwa mpaka leo twaisoma, wa kalbuhum basitun dhira'i bil wasl. Kwa ikiwa mbwa amehifadhiwa kumbukumbu yake njema sana kwa sababu ya kufuatana na watu wema, wewe Muislamu mimbabi aula, ukiwa utakuwa unashikamana na watu wema kila siku. Mwisho kabisa, dallatil ayatu, zinafahamisha aya vile vile ala mashru'iyati alwikala, kwamba aya zinatosha kuna sheria ya kuwakilisha. Sheria kufanyaje? Kuwakilisha. Si kila kitu, lakini kuwakilisha. Tunaelewana eh? Kuna sheria ya kuwakilisha wapi? Si pale walipomtuma mtu, jamani, mpelekeni mmoja wenu akanunue nini? Chakula. Kawakilishwa yule. Kwamba yafaa kumwakilisha mtu, lakini kwenye miamalati hii ya masuala ya kibiashara jamani, eh? Sio kila miamala uwakilishe, la. Dallat alayatu ala mashru'iyati alwikala, zinafahamisha aya sheria ya kuwakilisha kwamba ipo, wa ala husni siyasati, lakini pia aya zinatuonyesha uzuri wa uongozi, husni siyasa, uzuri wa uongozi, uongozi mzuri, watalattufi fi taamuli, na kufanya polepole katika utekelezaji wa mambo maanasi, pamoja na watu, kwamba unakwenda nao polepole. Tunafahamia jamani? Ndio ule mtu anamuongoza, anaambia bwana we kiongozi ule, naende mmoja, lakini ende kwa utaratibu huu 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 huu. Kuwakilisha tumesema aya zinahusu inafanyaje? Inafanyaje? Inafaa. Lakini miamala gani? Ni miamala ya kuuziana. Masuala gani? Miamala ya nini? Ya kuuziana. Hii ipo kawaida tu. Naweza ukamwakilisha mtu, kaninunulie, kaniuzie. Tunafahamiana eh? Inafaa kabisa, ndo kama hivi. Lakini si kila muamala wafaa. Narudia tena. Kwa mfano, kuna muamala tumezoea sana sisi kuwakilishana. Tena tuwakilishana kwa utaratibu ambao sheria wala hairuhusu. Kuwakilishana kwenye kuozesha. Twafahamiana? Kuwakilisha kwenye nini? Kuozesha. Si kwamba haifai, itafaa, lakini kuwe na sababu. Huku kwenye miamala ya kitijara hata hakuna sababu. Tuko pamoja eh? Inawezekana ukamwambia mtu, hebu kaninunulie kitu fulani. Si unatuma kila siku? Hebu kaniuzie. Hata kama hakuna sababu. Lakini kwenye muamala wa ndoa lazima uwakilishe, kuwe na sababu. Haifanani na huku ambako watu wanafananisha, wanafanya kiasi muamala wa ndoa na muamala wa kuuza nini? Kuuziana biashara. Ni vitu viwili baina al-mashriqi wal magharibi. Kwenye ndoa ili uwakilishe kuwe na sababu. Haiko official kabisa, iko kuwe na sababu.
Sababu zikipatikana basi inafaa kuwakilisha, hazikupatikana haitafaa kuwakilisha. Lakini imezoeleka kuwakilisha, watu wakwambia yafaa, wanafanya kiasi. Kiasi hicho kinafanywa kiasi na kuuza nini? Biashara. Kwa kuwa wewe waweza kumwambia mtu kaniuzie, kaninunulie, basi wewe hata kama mtu yupo unamkuta wali yupo kwenye jamvi pale, awakilisha naye, niozeshe. Tuko pamoja eh? Kwa sababu yafaa mtu kumtuma mtu kaninunulie, basi na yeye zamwambia hata mtu yupo nakuta mtu yuko pale pale awakilisha mtu niozeshe. Usifanye hicho kitu. Huku katika muamala wa ndoa lazima kuwe na sababu. Tunaelewana? Kuwakilisha katika ndoa ni ruhusa, sio azima. Wanasheria wanajua kwamba sheria zimegawika aina mbili. Kuna sheria ni ruhusa na kuna sheria ni nini? Ni azima. Kwa hiyo haiwezekani uende kwenye ruhusa wakati azima inawezekana kufanyika. Mfano, sisi tumetakiwa tuswali. Azima ni ile sheria ya mwanzo kabisa ambayo inatakikana, kwamba sheria azima inataka we uswali wima ukiwa umesimama eh? Je, haiwezekani kwani kuswali utako? Yawezekana, lakini kuwe na nini? Na sababu. Kwa sababu hiyo ni nini sasa? Sio azima, hiyo ni ruhusa. Je, mtu akiswali utako wakati kusimama aweza, itakubalika? Maanake takuwa kaenda kwenye ruhusa wakati azima haijashindikana. Kwa wale wanasheria kuna kanuni inasema idha ta'adhara al-aslu yusaru ila al-badal. Idha ta'adhara al-aslu, idha min adati sharti, idha ta'adhara al-aslu, ikishindikana asli, ikishindikana azma, ndiyo yusaru ila albadali. Watu wanataka kwenda kwenye nini? Badala. Imeshindikana mi kusimama kuswali siwezi, ndio yusaru ila albadali, watakwenda kwenye badala, ataambiwa kaa kitako. Nafahamika? Azma inanitaka mimi ni swali, na ninaposwali lazima niwe na tohara. Tohara hiyo azma lazima nitie kwa maji, ndio azma. Tuko pamoja? Kwani haiwezekani kuswali kutia tohara pasi na maji? Yawezekana, lakini si kawaida. Tuko pamoja eh? Ikiwa itashindikana kwamba we maji hauna au yapo lakini naumwa siwezi kuyatumia nitadhurika, unaambiwa kuna kwenda kwenye badali. Unafanyaje? Unatayamamu. Je, kama utatayamamu wakati maji yapo wala hauna sababu wewe ambayo pengine maji ya kudhuru, itakubalika? Kwa nini haikubaliki? Kwa sababu kanuni inasema idha ta'adhara al-aslu ndio yusaru ila al-badal, na hapa lam yata'adharu al-asl falimadha nasiru ila al-badal? Asli haijashindikana, kwa nini uenda kwenye badala? Nafahamika? Azma iko mengi tu mifano ya azma eh? Azma inakutaka wewe na mimi tusile mzoga, ni haramu. Tuko pamoja? Ni haramu kula nini? Mzoga, hiyo ni azima. Lakini sasa imeshindikana mimi kutokula na lazimika, lazima nile, nitapoteza maisha. Tuko pamoja? Imeshindikana kupata kisichokuwa mzoga, una ruhusa. Ile inakuwa nini? Ruhusa eh? Unaambiwa kula. Sasa unakwenda kwenye nini? Badala, kwa sababu asli imefanyaje? Imeshindikana. Je, chakula kipo, ukienda kula mzoga una usalama we? Tunaelewana? Sasa walii yupo, wala hana sababu ya kutokuozesha, ametimiza zile sifa zote za kwamba yeye ni walii. Tuko pamoja? Tena wengine wafanya uchale kabisa, maana wafanya nini kama uchale fulani. Mwingine akwambia asikae pale kwenye jamvi tu, aondoka kusudi asiweke pale.
Sasa hii ni dini kichekesho. Wengine kwambia asiwe shahidi tu. Asiwe nini? Asiwe shahidi tu. Kuwakilisha kweli kupo pale itakapokuwa walii kwamba hayupo, yuko mbali, hakuna uwezekano wa kufika, au pengine yupo lakini hana sifa. Tupo eh? Pale taadhara al-aslu, azili imeshindikana, itakwenda kwenye nini? Badali. Si kwamba mtu yupo ana sifa zote unamwakilisha tu mtu ati niozeshe. Tuko pamoja? Lakini limezoeleka hili kwa sababu mashekhe baadhi wanatoa fatwa kwamba hilo jambo halina nini tatizo. Ushahidi wao nini? Kiasi. Ushahidi nini? Kiasi. Kiasi gani? Kiasi kwamba atijara, masuala ya biashara wanafanya ndiyo asli na hii ni far'i. Hichi ni kiasu ma'al fariq. Kiasi hichi hakilingani kabisa. Huwezi kufananisha na biashara kabisa, ni tofauti. Biashara sawa, naweza mwambia mtu niuzie, lakini pia naweza mgaia mtu, si kweli? Eh bwana, kaniuzie hii, naweza kukupa biashara, si ndio? Lakini pia ninaweza kumwambia bwana, nakugaia wewe, chukua bure, sio? Je, waweza kumgaia mwanangu kwambia bwana, nakugaia, chukua ukalale naye tu wewe? Hamujanifahamu, mtanifahamu uzuri. Si kiasi kwamba kiasi, asli ya kiasi ni atijara, wekalatun bitijara ndiyo asli, far'i alwakalatun binnikahi, si ndio? Kwamba hii waifananisha na hii, haifanani. Biashara ni kweli waweza mpa mtu niuzie, lakini pia waweza amua bana nakugaia wewe, au bana sikiliza, tugawane, chukua we nusu na mie nusu. Mtoto wako waweza mgaia mtu? Kwa hiyo huwezi kufanya kiasi hichi ukakifanya kwenye ukakilinganisha na kuhusiana biashara, kuwakilisha kwenye biashara. Hii itakuwa ni kiasu ma'al fariq kabisa. Tumezoea mtu anampa heshima kaka yake, yaani mtoto kamzaa yeye, kwenye harusi pale kuna kaka yake yeye, yani ami wa huyo harusi, basi mtu anampa heshima, kaka muozeshe mimi yako, mpumbavu mkubwa wewe, mie kama mie huniozeshi, tutavunja shughuli kama mie huniozeshi. Yaani nikujue wewe wali upo, alafu uniletee mtu wa mbali, mie niwe nao wa mie, au pengine mwanangu namleta umwakilishe, shehe, tutavunja ndoa, sikubali mie. Kwa sababu ni jambo ambalo lina utata. Hata tuchukulie sawa, wengine wasema hivi, wengine hivi, si ndio? Tukubali kwamba wengine wasema yafaa, wengine wasema vipi haifai, si ndio? Sasa we kama ni mwanasheria, ikiwa jambo lina utata, wengine wasema yafaa, wengine wasema vipi haifai, we mwanasheria wapita wapi? Mwasoma nyie ukadhi nyie, si ndio? We kama mwanasheria wapita wapi? Katika sheria kuna kitu au kuna mlango unaitwa al-ihtiyat, mlango wa akiba, wa usalama zaidi. Huu kaufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha lenye utata ufanye liliokuwa halina nini. Sasa hapa lenye utata lipi? Wengine wasema yafaa, wengine wasema haifai. Sasa haya tuseme, kwa kuwa wengine wasema yafaa, tumwambie bwana mkubwa, wewe wakilisha basi, sogea pembeni kidogo tu muwakilishe. Wengine wasema yafaa, haya kama wampatia limekubalika, je, si ndio? Lakini wengine wasema vipi? Haifai. Je, kama pengine hao wanasema haifai ndio wampatia, hiyo ndoa itakuwa vipi? Kwa hiyo kuozesha kwa kuwakilisha ina maana ndio kwenye raibu. Kwani akiozesha mwenyewe kuna utata? Yuko aliyosema kwamba ndoa haisihi. Sasa kwa nini tuendelee mashaka tuache ambalo halina mashaka, wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia da ma yaribuka ila ma la yaribuka? Kwani tutafuta mashaka kusudi? Kuna wanafunzi wenzangu, sitaki niseme sana, kuna shekhe ambao shekhe mkubwa tu katika hii dunia, katika hii Zanzibar yetu, Allah mrehemu, kisha fariki. Hili jambo alikuwa akilipigia kelele kweli kweli, na alikuwa halikubali kabisa. Sitaki nimtaje jina, lakini nashangaa kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamesoma hapo, wao walikubali hili. Tufahamiana? Wakija wakinifuata siku ya mwenyewe, nitakuja kuambia shekhe fulani, wewe enda kinyume mpaka na shekhe wako. Kuna shekhe, narudia tena, ashafariki, katika mashekhe wa hii Zanzibar wakubwa wenye kutambulika. Mimi nilikuwa nikienda kusoma hapo pahala, na kuna wanafunzi wamesoma hapo, tuko pamoja, na wengine wanajinasibu hasa kwa kusoma hapo, lakini hili jambo wao wanalikubali. Tena mtu mimi niseme anasema mpaka uongo kwamba shekhe hili pia mimi nimesoma kwa shekhe fulani, wamsingizia shekhe wakati shekhe hilo alilipinga. Mimi mwenyewe ishantokea kesi hii kwa mdogo wangu. Kuna siku tulikwenda kufanya harusi Pemba, mdogo wangu akawa anaoa na mimi ndio nikawa muozeshaji na muozesha, nikaletewa wakili, nilimkataa kwa sababu pale kulikuwa kuna wali yupo, ami yupo. Nimeletewa nani? Wakili. Nikamwambia wakili, sitaki, namtaka ami, njoo mwenyewe uozeshe. Baba yake ashakufa alikuwa. Lakini kwa bahati nzuri kwamba yule aliyowakilishwa nilipomuelewesha alikuwa muelewa, hakuleta shida. Akaja ami akaozesha. Alipoozesha siku ya pili, mama mtu anakuja mkali kweli kweli, ndoa haikusihi, ndoa haikusihi. Kwa nini haikusihi? Alimvuta kakaangu pembeni akamwambia. Yule alipomwambia kwa sababu kwamba akawakilishwa mtu aliyewakilishwa hakuozesha. Tuko pamoja? Kaozesha mwingine, aliyeozesha ndio walii mwenyewe. Sasa yule kaka yeye akawa akamsubiri aliyeozesha yupo, tumwite. Akanita, "Eh bwana, msikilize huyu mama." Yule mama anasema havipi bwana, ndoa haikusihi. Namuuliza kwa nini? Kwa sababu aliyewakilishwa hakuozesha. Kaozesha nani? Kaozesha ami. Ami nani? Si wali? Ah, mie kwa sababu haikusihi, nimeuliza kwa shekhe. Shekhe gani? Akamtaja huyo shekhe, sitaki nikutajieni hapa. Nikamwambia mama, siwezi kukuita muongo, lakini kwa hili wamsingizia shekhe. Mie kwa bahati nambari ya shekhe ninayo pale pale, nikampigia. Kaeka loudspeaker, yule kakaangu anasikia na yule mama anasikia. Nikamwambia shekhe, mie fulani bin fulani niko pahala fulani, harusi mfika Pemba. Kuna utata umetokea kwamba imetokea kwamba harusi hiyo aliwakilishwa mtu, mimi nilimkataa muwakilisho kwa sababu wali alikuwa yupo, nilimlazimisha wali mwenyewe aozeshe na akaozesha, lakini mama mtu anasema yeye ndoa haijasi, kaulizia vipi? Shekhe akatamka loudspeaker akasema hicho kilichofanyika ndio sahihi, hicho kilichotakafanyika ndio sicho. Nikamuuliza mama, shekhe gani uliosema? Si ndio huyu? Akawa hana la kusema. Tuko pamoja? Lakini akawa bado hajarizika. Mimi nikamwambia basi kama hujarizika basi tuwatenganishe hawa, kwa sababu itakuwa kama ndo wewe unahisi haijafungika, ina maana watakuwa wanafanyaje? Nazida vitu watenganishe ili mpaka urizike mwenyewe. Haikuishia pale. Yule mama tuliporudi akaja huku Unguja, akaenda akatafuta kwa shekhe wengine, akaenda akauliza, akapewa jawabu kwamba haijasihi. Siku hiyo mimi nakwenda kazini, mdogo wangu anipigia simu asubuhi, ananambia brother, nataka uje haraka, kuna nini? Asema kwa sababu mamkwe kaja na shekhe atuozesha upya. Nikamwambia mie kurudi saa hizi siwezi rudi, maana ndio naenda kazini kwa watu. Shekhe gani? Kwa bahati yule shekhe aliyoletwa mimi namjua, keshafariki, sitaki mtaja na yeye. Nikamwambia mpe simu hiyo shekhe, akampa shekhe fulani, fulani, wewe unasemaje kwani? Nikamuuliza alivyoelezwa ndivyo ilivyo. Nikamuuliza kwani shekhe waonaje? Sema kweli kama hivyo haijasihi ndoa. Haijasihi. Kwa hiyo shekhe akaozesha tena upya. Mimi nilipokwenda kazini kwenda kutia tiki, niliporudi nikasema namfuata shekhe nyumbani kwake.
Nilimfuata nyumbani kwake yule muozeshaji, nikenda na kitabu. Nilipofika nikamwambia shekhe, ndoa unasema haikusihi, soma hichi kitabu. Alipokisoma akaniambia, ah, ndoa ni ile ya kwanza kweli. Nikamwambia kwa wewe umefanya upumbavu eh? Ah, kweli hii haifai, ni ile ndoa ile ile ya kwanza. Kwani kitabu gani? Nikamwambia hichi kitabu sikupi, unacho wewe, inaonekana hujakisoma tu. Nikamfungulia huko mzee akisome kicho kitabu, akaona jina akasema, ah, kweli bwana, ndoa ile ile ya kwanza. Nikamwambia sasa yule mama yule, nenda kamwambie kwamba kile mlichofanya mmekwenda kufanya kitu upumbavu. Ile ndoa bwana ilikuwa kama imetiwa mkosi bwana, haikudumu. Tukaozeshwa mara mbili. Yaani mtu alazimisha ndoa sahihi ya kuwakilisha. Hasa mtu hakuwakilisha. Unaona bala tulionazo eh? Mie bwana nakwambieni tena, nitizameni uzuri na kwenye runinga nitizameni. Ikiwa mie harusi, yule mtu harusi ananihusu sana. Maana sio jamaa yangu tu, wengine ni jamaa sina uhuru. Lakini yule ambaye mimi nina uhuru naye, shehe huniwakilishi. Kama utakubali kuvunja ndoa tutavunja. We upo una sababu gani? Kwani si tufanye leo kwa halina wasiwasi? Kwani tuingie kwenye mashaka? Hata ukisema sawa, wengine wasema hawa, wengine wasema, lakini na wengine wasema vingine. Tukifanya utakavyo itakuwa tumefanya jambo lenye wasiwasi, lakini hili tukifanya itakuwa tumeondoa nini? Tumeondoa shaka. Ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dama yaribuka. Lakini hii jamani imezagaa na imeonekana kwamba ni sheria na watu wasomeshwa hivyo. Yaani watu wanakwenda kwenye badala wakati lam yataadhara al-asl. Na katika shekhe aliyepiga vita kuwakilisha Imam Shafi kwenye kuwakilisha, jamani, katika mtu mgumu sana ni yeye. Lakini utashangaa watu wa Kishafi sisi ndio tumekuwa laini kuwakilisha wakilisha. Imam Shafi katika kuwakilisha mgumu sana, mgumu kweli kweli, hakubali kubali tu upumbavu upumbavu. Lakini ala alasafi shadidi, sie watu wa Kishafi sisi tunachukulia simple, tunafananisha kama maembe. Yaani mwanao kama embe tu dodo vile, bwana kaniuzie maembe yangu. Kwa hiyo naona yule ni kama boribo na yeye, naambia mwanangu umuozeshe. Inshallah tufike hapo. Kama kuna swali tuulize.
Iko swali.
Naam.
Swali limeingia masuala ya kuwakilisha, kuna mtoto mfano kuwakilisha, lakini kuna
Aha. Samahani lakini msijeniuliza ndoa mtu keshawakilisha ndoa sahihi au si sahihi? A a. Kwamba ikavunjwe au isivunjwe.
mtu kamwakilisha mdogo wake akamwoa yeye.
Aha. Akamuolee. Ewa.